Ya. Ay. Yo, basi. Mungu wangu. Ya. Eh. Bwana. Bwana, mimi bwana. Ni mimi ndugu yako, nilikuwa nimekuja hapa, nilikuwa nakutafuta. Nimekuja hapa nagonga lakini sijakuona hata huku ni.
Basi shida gani? Na nani alokuelekeza hapa geto?
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Royabura.
Rafiki yako gani? Jielezee vizuri wewe.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Royabura anakaa pale chini pale kwenye ile njia ya kuelekea kule chini kule.
Kafanya nini wewe Alabula?
Ndio alinielekeza kwamba unakaa hapa, nikabidi nije. Nikasema ngoja nije nikueleze shida zangu, alisema utanisaidia.
Ongea. Sio kwa askari kidole hapo nakuja unaleta ngolo wanja za ajabu ajabu. Nitakukata masikio.
Hamna.
Hapa hamna mshamba wote anayekuja. Alafu wewe kolo tunaweza kwa askari wewe mshamba.
Hamna. Sio askari. Haki ya Mungu kabisa sio askari. Mimi nina shida zangu, kusema kweli nina shida. Yaani mpaka nimekuja hapa mimi na shida, haki ya Mungu.
Tazungumza shida yako nini?
Mimi bana na shida.
Ongea haraka babu.
Yule kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mkonore. Yule Mkonore, Mkonore yule rafiki yangu. Sasa yule amemtongoza mke wangu kule. Mke wangu mimi nampenda sana. Lakini Mkonore amenifanyia kitu ambacho mimi sijakipenda na roho yangu inaumia. Kwa hiyo mke wangu akaja akanishtakia mimi, kaniambia Mkonore amemtongoza. Sasa mimi nikamwambia mke wangu, mimi nina watu wangu, mimi ngoja nitalishughulikia hilo. Nitalishughulikia. Sasa mimi nikuja hapa unisaidie. Wewe umpate Mkonore, umfanye chochote kile ila usimtoe roho tu. Nyamaza, mimi nitamuelekeza.
Mbona unaongea unatetemeka babu? Ongea vizuri, unatetemeka nini sasa? Mtu wa kiume unaanza kujamba jamba vitano sio maadui babu. Ongea vizuri.
Nimemwelekeza Mkonore, nikasema nikamwambia mke wangu, nikamwambia kwamba mimi nitalishughulikia hilo, aniachie mimi. Nina watu wangu mimi nitalishughulikia. Ndio maana nimekuja hapa ili wewe unisaidie ndugu yangu, kiukweli nina shida.
Tula.
Ndio.
Huyo mshamba anakaa wapi?
Anakaaga pale kwenye ule mtaa wa tatu pale hapo karibia na pale nyumbani kwangu pale kwa chini hivi. Kuna kinyumba kimoja hivi ndio anakaaga pale pale.
Ndo anapokaa. Anaitwa nani?
Mkono wa Mkonore yule, mkono wa Mkonore.
Ah, yule mshamba anatamba tamba hapa uongo.
Huyo huyo anavaa na masuspender.
Sijakwambia anavaa nini. Sijakwambia. Sikia.
Mimi nilikuwa na laki moja.
Ongea haraka, show bei gani?
Yaani laki moja ile ipo kabisa, hata nikimpigia Roho Imamu kule nyumbani anaweza kanitumia. Yaani hata laki moja. Ila nitakupa 50,000 kwanza.
Hiyo show umejiandaje?
Mi na laki moja. Yaani hata ukitaka mimi nakupa laki moja, hata nimpigie Roho Imamu kule nyumbani anaweza kanitumia.
Hiyo 100,000 naua inakuwaje na mkatakata miguu au inakuwaje?
Wewe usimuue. Yule mimi ninachotaka umuoneshe tu adabu, mfunze adabu, na mimi nakupa kwanza 50,000. Ukimaliza ile show mimi nitakumalizia ila nyingine.
Wewe. Wewe. Sheria na itikeli lazima ifuatwe.
Sawa.
Ukiyumba, oh, na kukata masikio afu niangalie vizuri.
Ndio. Sawa.
Hii sura ya baba mwenzio kichwa cha mtumba hichi na kukata masikio muda wote. Ukizingua na kufilimba ulembe. Ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatujawafilimba ulembe.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Hodi hodi naingia. Ai, nimetokea dukani. Wai! Nunua TV nchi 32. Ai, hodi hodi naingia. Wa, nimetokea dukani. Wai, kununua TV. Ai, nchi 32. Shemeji, naingia. Wa, nimetokea dukani. Ai, kununua TV. Ai, nchi 32. Iyo! Iyo! Wanangonjea tumeingia. Ah, shemeji langu hilo.
We.
Kula tano kwanza.
Hizi hapa.
Shemeji unakaa ndani kama mwandani.
We.
Utajifia humo ndani.
Hamna shemeji, unajua mambo ya uchovu nikaamua nipumzike zangu mwenyewe ndani.
Inatakiwa mumeo Lingo akununulie TV ukae ndani uangalie TV shemeji.
Shemeji. Kwa hiyo shilingi ngapi?
Hii 700,000 pesa ya Tanzania.
Ai mama.
Mzazi wa kambo.
Mbona hela nyingi hivyo?
Sema shemeji nina hela, sema shemeji nina miela. Mimi nina miela, nashangaa mumeo anakuweka tu ndani anashindwa hata kununua TV bei rahisi.
We.
Sasa sikiliza ngombe kidogo. Gusa TV utoe matimati.
Nimegusa.
Umegusa eh? Ah, ibusu.
Mwa.
Jamani wewe, busu tena jamani.
Mwa.
Jamani wewe, busu tena, busu tena ya mwisho mwisho.
Ah, Shemela. Mwa.
Umeona eh?
Nimeiona. Nzuri.
Sana. Sana. Sasa ngombe kitu, nataka nishauri kitu kimoja. Hii TV niifunge chooni nini?
Hapo Shemela, TV inabidi ufunge sebleni. Kwa sababu tukija wambea kama sisi tuwe tunaiona iona.
Mimi mwanzo nitaka nifunge chooni ili mtu ukitoa kubwa ile unakuwa unaangalia vipindi. Na unajua sasa hivi vipindi viko vingi sana.
Usiniambie.
Shemeji, hii TV New generation.
We.
Wa vijana sasa hivi wanaita kingasti.
Na hao wanyama watu wanavyoonekana kwenye TV.
Sio wanyama tu, sema mpaka Victor.
We.
Wote wanaonekana.
Usiniambie.
Hii ni new generation. Vijana sasa hivi wanaita kingasti. Na nikwambie kitu kimoja. Unajua huku juu nimefungua kwa sababu unajua sasa hivi ukikosa hewa lazima ufe. Hata binadamu ukikosa hewa lazima ufe. Nikasema hii TV ilivyofungwa hivi ikikosa hewa itakufa. Nikaona hapa cha msingi nifungue ili hewa iingie.
Najua kamba yako. Hongera shemeji.
Yani yangu. Asante.
Hongera sana.
Asante, uje nyumbani uje kuangalia katuni, kuna movie nyingi. Unajua sasa hivi
Kwa katuni hizi ndo zinaonekana kwenye TV.
sio kwenye TV zote zipo hizi.
Hey, hivyo.
Zote zipo hizi.
Nilikuwa sijui.
Ujui? Utajua wapi na wewe TV hauna? Tatizo mume wako hela hana kununua TV. TV bei rahisi 700,000. Njoo nyumbani uangalie TV shemeji. Sawa?
We.
Shemeji. Sasa hivi kuna vipindi vya tamthilia kibao sasa hivi.
Usiniambie.
Tamthilia ziko nyingi.
Shemeji nitakuwa nakuja huko.
Za Kihindi, za Kijerumani, za Kifilipino, za Kitanzania, za Kijapani, kina Shamhong, za Kikorea.
Nitakuja shemeji kuangalia.
Njoo angalie kina Jong Hong.
Nitakuja shemeji. Ehe.
Shisho, usho nyanya.
Niambie.
Ashinyo, busho nyanya, nyanya, ishonyo, nyunyanye.
We. We. Nitakuja shemeji.
Njoo nyumbani uangalie. Shainyonyo. Natamba, maisha ni TV. Natamba. Ai, ai. Maisha ni TV. Maisha ni TV. Tanikoma sasa. Takoma sasa. Sauti kubwa kanipo klabu. Nimenunua TV. Mzee Wande, nimenunua TV. Uje kwangu kuangalia mpira leo. Nimenunua TV. Majirani, hey! Nimenunua TV sasa na
Kama watu wa mkoani bwana, tushaagana nyumbani, unaenda kwenye basi tena wasalimie huko.
Ukisema hivyo unakosea.
Ah, mimi naenda bwana.
Ah, mume wangu chocho.
Eh.
Ukisema hivyo unakosea kwa sababu ishakwambia tangu bwana mimi leo na maongezi na wewe.